Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika jiji la Dar es Salaam. Tumekuwa na operesheni mbalimbali zinazohusiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu tangu tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 mpaka tarehe ya jana, maana tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Watuhumiwa 76 wenye makosa mbalimbali kama yale ya wizi wa magari, lakini pia wale wanaoshiriki katika kuiba vifaa mbalimbali kwenye magari mbalimbali, matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga au visu, lakini matukio ya uporaji wa mikoba kwa wanaume au wanawake wanapokuwa wanatembea, na matukio ya uvunjaji. Jumla yao watuhumiwa 76 wamekamatwa. Na baada ya mahojiano na uchunguzi kwa kina, baadhi ya vifaa vilivyoibwa kwenye magari mbalimbali ya watu mbalimbali vimekamatwa, lakini pia watu wanaoshiriki kuvinunua vifaa hivyo, yani watu wenye maduka na watu wengine, kundi moja linaiba na kundi lingine linanunua kwa ajili ya kuuza. Watu zaidi ya 24 kwenye eneo hilo wamekamatwa. Wapo pia watu wenye maduka ya vipuri vya magari wapatao 5, wana leseni za kuuza vipuri vya magari, lakini pia wanafanya biashara nyingine isiyo halali kwa kuwatumia hawa wezi na kuuza kama vipuri vya magari, nao wamekamatwa. Wapo watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga, wanavunja nyumba usiku, wanawatishia wananchi, wanaiba vifaa vya kielektroniki wanavyovikuta kwenye nyumba kama laptop au simu au TV, na wenyewe wamekamatwa katika operesheni hii kali. Watuhumiwa wote hawa wanaendelea kuhojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Maofisa na askari wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam wametangaza, nadhani msamiati mzuri ni kiama, dhidi ya wezi wa magari, lakini hawa watu wanaonunua vifaa vya magari, lakini wote wanaojihusisha na biashara hii ambayo inaonekana kuwa kero kwa wananchi. Tutatumia kila jitihada na kila mbinu kuhakikisha kwamba hatua za kisheria kwa watu wote wanaoshiriki kwenye vitendo hivi vya kihalifu wanakamatwa, lakini pia wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika mtiririko huu wa kuzuia vitendo vya kihalifu, jeshi hili la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kisheria wamepata mafanikio mbalimbali katika mashauri ambayo yamefikishwa mahakamani. Kwa mfano, watuhumiwa waliokamatwa na silaha tumewahi kutoka mwezi Januari mpaka kipindi hiki ninachoongea, yani tarehe ya leo, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021, miongoni mwa kesi zetu tulizopeleka mahakamani za mtu kupatikana na silaha, tayari maamuzi yamekwisha fanyika na wamehukumiwa jela Miaka 5 kwa kosa la kupatikana na silaha. Tulikuwa na mashauri mbalimbali pia tangu Januari mpaka mwezi huu wa 10 ya makosa ya kubaka ambao watuhumiwa walikamatwa, mashauri yakapelelezwa, mifumo ya kisheria ikatumika ikiwa pamoja na kutoa ushahidi wakiwemo askari polisi. Watuhumiwa 8 wenye tuhuma za kubaka kuanzia kipindi hicho kitaja walifikishwa mahakamani na miongoni mwao wamepata kifungo cha maisha kama sehemu ya matokeo ya kile walichokifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wapo watuhumiwa wengine miongoni mwa wanaotuhumiwa kufanya kesi za kubaka, watuhumiwa kama watatu wengine na wengine wawili wamehukumiwa jela miaka 20 20. Tulikuwa pia na kesi za kulawiti ambapo watuhumiwa kadhaa walikamatwa na miongoni mwao waliohusika na kesi hizo za kulawiti watano kwenye mashauri tuliyopeleka mahakamani kati ya kipindi nilichokitaja wamepatikana na hatia na wamefungwa jela miaka 30. Mnakumbuka kulikuwa na wimbi pia la unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo baadhi ya watuhumiwa walifikishwa mahakamani na miongoni mwao kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka tarehe ya leo, yani tarehe 1 mwezi wa 10, watuhumiwa 33 miongoni mwao wamefungwa jela miaka 30. Tulikuwa pia na kesi za kuvunja nyumba usiku mchana na zingine usiku na kuiba, zingine zinaendelea mahakamani. Lakini kati ya watuhumiwa tuliowapeleka mahakamani, baadhi yao maamuzi ya kisheria yamekwisha fanyika na watuhumiwa wanne miongoni mwa waliotenda makosa ya uvunjaji wa nyumba mchana na kuiba katika mahakama zilizopo katika jiji la Dar es Salaam wamepata kifungo cha miaka 5 na wengine wamehukumiwa jela miezi 6. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kutekeleza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kuzitumia sheria, kupeleleza, kuwakamata, kupata vielelezo na ushahidi na kuwasihi wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanapata adhabu kwa kuzingatia mifumo ya kisheria. Ndugu wanahabari, tunawaomba wananchi wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuendeleza mifumo ya kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na viashiria vya vitendo vya kihalifu, na sisi taarifa zile kama ambavyo tumeahidi tutazitunza, tutazifanyia kazi kwa haraka, na matokeo ya taarifa zile ni kuhakikisha kwamba wahalifu wapati nafasi ya kutamba na kufanya wanavyotaka, ila tunataka mifumo yetu ya kisheria ifanye kazi na swala la amani na utulivu katika kanda ya Dar es Salaam liendelee. Nawashukuru kwa kunisikiliza.